Una watoto wengi kichizi, wanafika kama wangapi hivi?
Tukitoa toa mambo yote, yani tukitoa da nilijua haya.
Kama timu fulani hivi ya basketball.
Hamna fullback fulani hivi za timu. Yani nina ya kulia, nina ya kushoto, afu na center half mbili.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi.
Tunao wanne. Kihalali tunao wanne. Lakini naweza nikasema tunao wamiliki tunao watatu.
Kwa nini watatu?
Haujanielewa hapo?
Sijaelewa.
Kihalali tunao wanne. Ila tunao wamiliki tunao watatu.
Kivipi yani?
Maana yake nikisema kiuhalali wapo wanne kihaki lillahi.
Damu yako yani.
Wako wanne. Yeah, wako wanne. Lakini kwa ambao yani tayari nishakutanishwa nao, ambao nimeambiwa hao ni watoto wangu na niko nao.
Na umewakubali?
Na nimewakubali kabisa, ni watoto wangu, ninao watatu.
Kwa nini huyo mwingine hayupo kwenye list?
Kwa sababu huyo mwingine sijui niliwekeje ili lisiwe baya. Ila ni mwanangu, naweza nikasema ni mwanangu kwa sababu mama yake ambaye ni marehemu yeye alinihakikishia kwamba ni mwanangu. Na nilikuwa napata nafasi ya kumuona na pale ambapo nilikuwa natakiwa nitoe kitu kwa mtoto, mimi na mama yake tulikuwa tunakabidhiana hivyo vitu. Lakini familia yake haitambui hicho kitu. Kwa hiyo mimi sina haki ya kusema kwamba nina mtoto hapo.
Ulimwabandon labda, ulimnini, ulimtenga?
Hapana. Katika kitu ambacho nakipenda bro, mimi ni watoto.
Na ndio maana labda familia imeona kama ulimtenga, kwa nini sasa hivi una claim ni mtoto wako? Labda.
Sijawahi kukataa mtoto, cha kwanza. Cha pili, huwa sipendelei kuligusia hili maana linaleta si alileti picha nzuri kwa sababu pointi kubwa ya kwangu mimi labda naweza nikasema na marehemu mama wa mtoto wangu huyo mmoja ni udini tu, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo huwa sipendagi sana kuligusia sana maana linaleta taswira tofauti sana.
Wewe uliprove kwamba mtoto ni wa kwako na kila kitu na vitu vya namna hiyo?
Kwa sababu mama yake aliniambia na tulikuwa wote, sikuweza kumbishia na dalili zote nilikuwa naziona.
Ila mtoto umeshawahi kumuona na vitu vya namna hiyo?
Of course nimeshakaa na mtoto.
Kwa sababu ukimuona mtoto wako unajua huwezi kumkataa.
Kabisa, nishaleta.
Kwa mfano mimi yani wanangu ndio huwezi kukataa kabisa.
Kabisa, hata mimi wanangu ni huwezi kuwakataa. Mimi mtoto wangu ukiona, hata ningekuletea hapa mtoto wangu yoyote tunasema kabisa kabisa.
Photocopy fulani hivi nini ya kizazi, uruki.
Kwa hiyo sio mara moja, sio mara mbili au mara tatu. Mara kwa mara nakutana naye, ananiletea, namuona home na chill naye. Sometimes sema yeye mamake alikuwa hataki tuoneshe hayo mambo kwamba tuna mtoto, hata kupost alikuwa hataki kupost. Hivyo ilipelekea so hivyo hata yeye mwenyewe alikuwa hataki mimi naye kipindi hicho tufahamiane kama tuna mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa na ugumu pia, na ilimuelewa kwa sababu ya principles za nyumbani kwao. Kwa hata baadhi ya ndugu zake walikuwa wafahamu hilo. Ila wapo watu ambao wanafahamu. Wengi wao wanajua ukweli, lakini sasa haipaswi kulazimisha hii kitu. Ukiona wenyewe hawataki kwa muda huu, unawapa muda. Pengine kadri siku zinavyoenda watakubaliana na hili. Ila mtoto yupo, nafahamu yuko Tabora. Anajua kuwa anaitwa Jose. Mimi nilikuwa namuita Ibrahim. Yeah, japokuwa nilimpa jina la Ibrahim ili kubalance kwamba awe kwenye Uislamu anacheza na kwenye dini yao ya Kikristo pia anacheza. Yani maana yake lisiwe kwa ubaya.
Oh yeah.
Yeah.
Imekupa somo gani hiyo?
Imenipa somo moja ambalo natamani vijana wenzangu au wengi wao ambao wanatarajia kuwa wazazi. Hamna kitu kibaya kama ukikubaliana swala zima au ukakubali swala zima la kuficha ukweli. Yaani usiufiche ukweli hata kama utakutesa kiasi gani. Usiufiche. Tumwache marehemu apumzike, mimi nafikiri.
Most definitely.
Yeah.
Ya kizazi kabisa. Wewe familia yako unaitake care vipi kwa maana ya watoto ambao sasa upo nao? Ni kwamba upo nao unaishi nawe mwenyewe au kila mtu anaishi na mama yake mwenyewe labda na vitu vya namna hiyo?
Watoto wangu wawili wanakaa na mama yangu au ni wakubwa sana. Wapo kwa mama yangu, japokuwa ule mmoja, kuna mmoja anaitwa Ijaz, mmoja anaitwa Yunus. Ijaz yeye mamake ni Msomali. Yunus yeye mamake mara kwa mara ndo anakuaga anaenda kwa mamake, maana mamake na nyumbani si mbali.
Oh yeah.
Kama mwendo wa dakika 45 au lisali moja. Kwa anaendaga kwa mamake anarudi pale hivi.
Oh yeah.
Ila ule mwingine mama anapenda kukaa naye, nafikiri kuanzia mwezi wa 10 kwa sababu kuna shule ndo zina unajua yes, mwezi ujao namaanisha.
Mwezi ujao.
Ndo anaweza akaanza rasmi kuishi na mimi kwa sababu tayari nilikuwa namtafutia shule ya kwanza. Kwa wale maticha ananiambia bwana, kwa umri wake huo atakiwa anze mwezi wa 10, kuna darasa la wenzake ndo linaanza.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Umefikiria labda mpango wa, sijajua kama unaishi na wazazi I mean mzazi mwenzako, wazazi wenzako, labda tunaona pia kuna baadhi ya watu ambao unafanya nao kazi na wengine wanaingia katika I mean family kabisa, mambo ya kuchumbia na ndoa na vitu vya namna hiyo.
Hapana, hapana. Yeah. Yeah.
We tayari ni baba, una watoto, lakini pia ni msanii ambaye Nadhani bado kijana sana na labda una ndoto nyingi kubwa na vitu vya namna hiyo.
Of course. Kabisa.
Na of course hapo umesema kwamba watoto wanaishi na bibi yao kwa maana rahisi kabisa.
Yeah.
Na unafahamu tena kina mama mara nyingi wanatamani waone kijana amekaa kwenye mstari. Story kama hizo zinakuja, labda ukae sasa na mke uoe na vitu vya namna hiyo.
Of course. Nakuelewa. Mi tangu nakuwa katika ukuaji wangu, labda yani katika akili, ukuaji wa kupata akili timamu. Nakumbuka nilikuwa napenda sana kumwambia mama, mama mimi nitawahi sana kuoa. Nilikuwa napenda sana kumwambia hivi mama, nitawahi sana kuoa, nitawahi sana kuoa. Nakuwa maisha nayaona na naona mizunguko ilivyo. Nikisema sasa hivi nataka kuoa, nitachuma dhambi kubwa sana ya uongo ambayo sitaki kuongopa. Na mpango wa kuoa, lakini sio kwa kipindi hichi.
Oh yeah. Kizazi sana.